Kwa hakika hili suala nimelipenda, ni smart question. Mwenyezi Mungu amzidishie muulizaji maarifa na amfungulie kifua chake azidi kuendelea kielimu, na sisi kupitia masuala kama haya tutazidi kupata maarifa. Ukweli ni kwamba kilichozingatiwa hapa kwanza kwamba mjukuu nguvu yake imetoka wapi mpaka iwewe yeye ndio anaichukua nafasi, iko haiko mtoto wa maiti? Naam, nguvu yake imekuwa imetoholewa au imechukuliwa kutoka nguvu ya mtoto wa maiti, kwamba mtoto hayupo basi achukue baba yake, ameondoka baba yake, huyu mjukuu kaondoka baba yake. Kwa hivyo nguvu iko hapo. Isitoshe, la pili ni kwamba huyu baba sio kwamba hana nguvu. Imagine, chukulia mtoto wa maiti yupo, mtoto wa maiti ni asaba, lakini anakoseshwa. Akikosa nguvu ya asaba anapewa fungu 1/6, tutaona mbele. Kwa hivyo anacho kipao mbele. Na vile vile kwenye mjukuu, mjukuu yeye atachukua mali kama ni asaba, lakini baba ataendelea kupata. Kwa hivyo hiyo pia vile vile ni faida. Kwa hivyo uko uwiano wa nguvu, lakini narejea tena kusema mjukuu nguvu yake inatokana na marehemu baba yake aliyokufa, aliondoka. Wallahu.